Makamu wa Rais Kamala Harris alikubali kushindwa na Rais mteule Donald Trump Jumatano alasiri katika Chuo Kikuu cha Howard ambako alipata masomo yake na ambapo chama cha Democratic kilikuwa kimeandaa hafla ya kufuatilia matokeo ya uchaguzi. Tofauti na Trump, Kamala Harris alikuwa ametangaza katika wiki zilizopita kwamba angeheshimu matokeo ya uchaguzi. Alisema ni kanuni ya msingi ya demokrasia ya Marekani.
Or a party, but to the Constitution of the United States.
Uaminifu wetu sio kwa rais au chama, bali kwa katiba ya Marekani na kwa dhamira yetu na kwa Mungu wetu. Uaminifu wangu kwa hayo ndiyo sababu niko hapa kusema kwamba wakati ninakubali kushindwa katika uchaguzi huu, sikubali kushindwa kwa mapambano yaliyochochea kampeni hii.
Hapo awali Harris alimpigia simu na kumpongeza Trump na kujadili umuhimu wa makabidhiano ya amani ya mamlaka na umuhimu wa kuwa rais wa Marekani wote, kampeni yake ilisema. Kampeni ya Trump ilisema rais mteule alimsifu Harris kwa uwezo wake, weledi na ushupavu wake wakati wote wa kampeni, na viongozi wote wawili walikubaliana juu ya umuhimu wa kuliunganisha taifa.